Maisha siku zote haturudii makosa.
Okay.
Yaani kuna maisha kaa ukijua hakuna kijana, hakuna binadamu anarudia makosa.
Unafikiri ni rahisi namna hiyo?
Inawezekana.
Kweli?
Shehe, ukijiteleza mara moja au uking'atwa na nyoka, jani likugusa tu unashtuka.
Wangapi washarudia makosa Mwijaku?
Inategemea kosa gani? Kwa sababu kuna makosa ya kimungu, lakini makosa ya katika mandoa, mapenzi na ndoa. Yaani umeenda kwa msichana, msichana kakuchiti na rafiki yako, utakuja kurudia kuchukua mwanamke ambaye ana tamaa? Haturudii makosa. Huwezi wauliza watoto wa kike wote wametendwa.
Mimi sijaelewa. Mimi sijakuelewa Mwijaku.
Utajuaje kama huyu hawezi kuchiti? Kwa sababu utakuwa kwenye mahusiano mtu atakuchiti mara ya kwanza. Unaingia kwenye mahusiano mtu anakuchiti. Wakati unaingia kwenye mahusiano hautojua kama atakuchiti.
Hapana, hapana. Yaani kama tayari nimeshawahi kuingia kwenye mahusiano, nikakutana na mtu akanifanyia makosa, yakaisha, nikaja kwa mtu mwingine mpya, mimi najua. Yaani akija tu ile wa pili
Kwamba utajua kama huyu atakuchiti.
Unajua kwa huyu asifiki, useme akuchite, huyu macho yake jujua atafiki mbali.
Bro.
Nakwambia hivi, kwa umri uliokuwa nao wewe Garabi, kwa umri uliokuwa nao siombei bahati mbaya mzazi mwenzio mkakwazana,
Watu hubadilika shekhe.
Mzazi mwenzio mkewe.
mkewe mkakwazana, ukaenda kwenye mahusiano mapya. Imagine ule mtu unayekuwa naye ndani ya wiki moja siku mbili tu, kama unajua huyu ni paka shume, utamjua umjui?
Lakini wapo ambao
Ngoja jibu, utamjua umjui?
Aha.
Kwa sababu umekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 au miaka 5, unajua.
sio rahisi. Yes, sio rahisi, sio rahisi Mwijaku. Mimi nakatalia.
Ngoja mfano mzuri, Margaret njoo. Njoo Margaret.
Margaret Shan.
Aita Margaret njoo.
Pita, pita tu hapa, pita tu hapa. It's okay.
Mwache apate, anapata, ana gain momentum kidogo.
Haya, zunguka. Momentum. Okay. Sawa. He?
Simama hapa.
Mwijaku na Margaret.
Ngoja.
Tafahamika tu.
Umeshawahi kutendwa?
Yeah.
Ex wake ashakuja hapa kwenye stage.
Ashakuja ex wake ameumizwa kipindi kilichopita.
Uko tayari kurudia makosa?
Wiki iliyopita.
Hapana.
Unaona? Mtu utamjuaje mtu anayekuja kwako kama huyu atanitenda kule kule?
Atajuaje?
Utamjuaje?
Hivi unajua?
Yaani itabidi nimpe labda kama mimi mwenyewe najua labda nitampa muda wa wiki moja, wiki mbili, nitajua jinsi ya kumsoma.
Ndani ya wiki unaweza kumsoma mtu Mwijaku.
Hivi unajua?
Definitely. Mfano mimi hapa, mimi nikimtamani huyu.
Ha.
Mfano nakwambia.
Ah, okay.
Itafahamika tu. Ni swala la muda.
Kaa nishtuke kwanza.
Mimi nikimtamani huyu, ndani ya wiki moja naweza nikajua huyu mtoto ataniua au haniui.
How?
Unaweza kuwa unajikuta uko juu ya feni.
Eh?
Unakaa unajikuta uko juu ya meza.
Unajikuta uko juu ya feni kivipi sasa?
Unaomba kushuka.
Ha.
Kwa unajua kabisa huyu atanivu. Nimetolea mfano.
Mimi sijaelewa.
Huwezi kunielewa, wewe bado ni mtoto. Rudi kakae.
Oya, mpigeni makofi Mwijaku.
Juu ya feni.
Thank you very much.
Kikubwa haturudii.
Makosa.
Haturudii.
Makosa.
Haturudii.
Makosa.
Ngoja, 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 ngoja.
Na of course kwenye mada ya Mwijaku.
Lakini wanasema.